Nakushukuru mama sana Mheshimiwa Rais kwa juhudi zako kwa kutujali wana Bagamoyo na kuwajali Watanzania wote. Pesa za tozo zimetusaidia sana, japo kulikuwa na malalamiko mengi sana kwa wananchi, lakini kwa usikivu wako ukawasikiliza wananchi na tozo zimeshuka, lakini maendeleo makubwa sana yamepatikana kupitia hizi tozo. Mheshimiwa Rais, mimi napenda nikushukuru sana kwa hili unalojia huku Bagamoyo. Utalii umekufa miaka mingi. Mimi nakumbuka kipindi niko mdogo tulikuwa tunapishana na makundi ya wazungu wanatembea ndani ya Bagamoyo yetu, lakini sasa hivi hilo halipo. Lakini unapoanza kuufufua huu utalii tunapata matumaini mapya katika nchi yetu. Nikuombe Mheshimiwa Rais, Bagamoyo na Zanzibar sio mbali. Utalii wa Bagamoyo na Zanzibar unafanana, na watalii wengi sana wana hamu ya kutoka Zanzibar waje Bagamoyo. Kinachowakwaza kusafiri kutoka Zanzibar waje Dar es Salaam wafike Bagamoyo inakuwa inawachukua muda, wanashindwa kuja kutembea katika Bagamoyo. Kwa hiyo tunaomba kama ikiwezekana ipatikane gati Bagamoyo ya speed boat ambayo watalii wengi wanaweza wakatoka Zanzibar wakaja Bagamoyo kutembea halafu wakarudi Zanzibar, au wakatoka Zanzibar wakaja Bagamoyo wakaja kutembelea mbuga yetu ya wanyama ya Saadani halafu tena wakarudi zao Zanzibar. Hilo tukilipata itatusaidia sana kukuza utalii wetu. Wengi wanashindwa kwa sababu ya hiyo. Mheshimiwa Rais, napenda nikushukuru sana kwa mara nyingine kwa msaada wako unaotufanyia Watanzania.
Tembelea.
Jambo
Asante sana Mheshimiwa Rais, karibu tena mkoa wa Pwani na kutakia kila la heri, tunakupenda sana. Asante sana.
Wanawake oye! Simemwona mwanamke alivyo hivi eh? Ndo mambo yetu hayo. Ndugu zangu wana Bagamoyo na wana Pwani, niwashukuru sana. Niwashukuru sana kama nilivyosema, nimesimama niwasikie mnisikie. Nimeshasikia mambo ya mkoa, lakini mambo ya Bagamoyo, kuna masuala ya mradi mkubwa wa Bagamoyo, na sasa hivi serikalini tunaupitia upya, tunaangalia tulivyofikia na wawekezaji wale, na tuone jinsi tutakavyokwenda. Tunajua mambo ya fidia kwamba bado kuna deni, na lenyewe kamati hii inalifanyia kazi. Tutakapokamilisha tutarudi kwenu. Sisi kama serikali tunataka mradi ule uwe, lakini tunaondosha vile vipengee vilivyotukwaza nyuma ili tuendelee nao. Tunajua ule mradi ukiwa, wana Bagamoyo wote watapata ajira pale. Ni mradi mkubwa sana na tuna tatizo kubwa la ajira kwa vijana. Kwa hiyo ule mradi ukiwa, basi ajira zitapatikana. Lakini jengine, mradi ule utaleta mapato. Mradi ule, changamoto zote za njia na nini, utakapokuwa ni mradi ule utakaoondoa hizo changamoto. Kama kuna maeneo hayana umeme, ule mradi lazima upeleke umeme. Hakuna maji, ule mradi utaleta maji. Na ndio maana tunaufanyia tena kazi ili turudishe na tuone Bagamoyo inafunguka. Lakini pia kumezungumzwa hapa changamoto za migogoro ya ardhi, wakulima na wafugaji. Najua kuna kero kubwa ya wafugaji, lakini viongozi wa kila aina mko hapa, naomba mlifanyie kazi hilo. Migogoro mingi inaletwa na wafugaji wanaosafiri na kuingia kwenye maeneo, lakini tuna hadi mwenyekiti wa maeneo yale wafugaji wanapoingia, wanaingiaje na kwa nini wasionekane mapema, waje kuonekana wakati migogoro inatokea? Naomba hilo haliko chini ya uwezo wetu sisi tulioko juu, lakini wenyewe viongozi wa mkoa na wilaya zenu mnaweza mkalifanyia kazi vizuri hilo. Lakini swala jengine ambalo nataka niwaambie hapa ni yale yote ambayo tumeahidi kwenye ilani ya uchaguzi: maji, umeme, hospitali na mengineyo, yote tunakwenda kuyafanyia kazi. Amesema vizuri hapa mbunge wa Bagamoyo, suala la tozo zitaendelea na hizo ndizo zitakazotusaidia kumaliza matatizo ya madarasa na vituo vya afya kama tulivyoanza. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana, Tutulie, tufanye mambo yetu, tufanye kazi yetu, kazi iendelee. Na maana ya kazi iendelee, tunaiendeleza kazi iliyoachwa na mpenzi wetu aliyekuwa rais wetu, ambaye alisema hapa kazi tu, na mimi ninayefuata ambaye nilikuwa kwenye hapa kazi tu, sasa ile kazi iendelee. Ndicho tunachokifanya kwa miradi yote ile tuliyoweka kwenye ilani ya uchaguzi, aliyoianzisha na aliyoiahidi, tutajitahidi tunavyoweza kwenda kuitekeleza. Kama iko nusu tuimalize, haijaanza tuianze. Tutajitahidi sana. Lakini niwaambie kwamba katika kufanya hivyo, sehemu kubwa ya fedha za kufanyia mambo hayo tutazitafuta wenyewe wa Tanzania. Misaada imepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo fedha ya ndani ndiyo itakayoleta maendeleo yetu wenyewe. Watu wa nje wakija wanakuja kuwekeza, wao wapate, sisi tupate, tukusanye kodi, mambo yaendelee. Yale ya kwamba kuna burungutu hilo chukua, hakuna. Kuna mikopo, na mikopo tukichukua ina riba kubwa. Sasa kuliko tukachukue mikopo ya kujenga madarasa na vituo vya afya, tumeamua tuchangishane, tujenge madarasa na vituo vya afya, ili mikopo tukichukua iwe michache na iende kwenye miradi mikubwa tu, kama hiyo miradi ya reli, lakini miradi ya kufua umeme na miradi mingine. Kwa ndugu zangu, niwaombe ushirikiano wenu, twende kila mmoja afanye kazi pale alipo, nchi yetu iendelee, tutunze amani yetu na mambo yaendelee. La mwisho nimalizie kwa kusema kwamba changamoto zilizozungumzwa hapa tumezichukua, tutakwenda kuzifanyia kazi, lakini pia kuzisimamia kwa viongozi wa mkoa na wilaya na maeneo mengine kuhakikisha wanazifanyia kazi ili wananchi muweze kuishi na matumaini au matarajio yale ambayo mnayaona mbele yenu. Lakini la mwisho, suala la COVID, tusidanganyane, ipo, inachukua watu wetu. Kwa hiyo kama unataka kuendelea kuishi na kuugua bila maumivu makubwa, sikwambii ukichanja hutapata, utapata. Ukipata haina maumivu makubwa, na uwezekano wa kufa ni mdogo sana kwa hili. Kufa kupo, kila mtu atakufa, lakini kwa COVID uwezekano ukichanja unapungua. Kwa hiyo ni hiari yako kuchagua kuishi au kwenda na COVID. Mimi sikwambii lazima kachanje, hapana. Kila mtu ni mkubwa, ana akili yake. Kituo kiko pale, ukijihisi unakwenda kuchanja nenda, ukijihisi bado hutaki, wewe na maamuzi yako. Lakini ujue ukiipata we mmoja umemaliza ndani ya nyumba yako. Manake utampa na mama, utampa na mtoto, utampa na nani, mambo yanakwenda hivyo. Basi baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu nikafanye ile kazi maalumu ninayoendea Bagamoyo, na nitajipanga baadaye huko nije nifanye ziara rasmi. Lakini leo nimesimama tusalimiane. Zinga oye! Bagamoyo oye! Wanazinga Zinga oye! Naona mmezubata Zinga yenu sio oye basi. Zinga oye! Namna hiyo bwana. Bagamoyo oye! Pwani oye! Aya, naomba mniruhusu, naomba ruhusa yenu. Asante sana.
Heshima lazima apewe. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Tuna imani nawe rais wetu, oh, mchapa kazi sana, shika jembe twende, Mama Samia, oh yeah. Rais wetu, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Rais wetu, yeah. Mchapa kazi, oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Maneno machache namalizia, wapaswa kupewa umalikia. Sisi kuwa nawe twajivunia, kwako ni wapole kama ngamia. Tunaye Samia Suluhu, kazi iendelee. Tanzania mpya inajengwa upya. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu yuko juu. Mwanamke juu juu, kina mama juu juu, Tanzania juu juu, rais wetu.